Haya mahindi sasa hivi yanayovunwa, yanayouzwa, yanayonunuliwa, mengi yanaenda nchi jirani, maanake chakula kinaenda nje ya nchi zaidi. Ingekuwa bora tunanunua sisi wenyewe huku miongoni mwetu tunaweka kama ile stakabadhi ghalani, tungekuwa tuna uhakika wa chakula ndani ya nchi. Changamoto ya pili, kwa sababu ya mahitaji ya chakula imekuwa makubwa, wizi wa mahindi mashambani nao umeongezeka. Kweli sio kweli? Yaani shamba lako mtu umelima, usiku mtu kaja kuvuna mahindi kaondoka naye. Kwa hiyo kwanza niwaonye wale wote wezi wanaoingia kwenye mashamba ya watu, ya wakulima, kwenda kuvuna mahindi sio yao, waache mara moja. Serikali ipo na wananchi wapo. Ombi langu kwenu wananchi, kwa sababu serikali au jeshi, majeshi yetu ya polisi tuko wachache, sio rahisi polisi wanaweza kulinda mali zetu mpaka kwenye mashamba yetu, itakuwa ni kazi ngumu sana. Peane ushirikiano kama kuna umuhimu wa kuanzisha polisi jamii sungusungu wa kulinda mahindi kwa kipindi hichi, mahindi bado yako shamba, tufanye hivyo ili tuokoe chakula chetu na uwekezaji wetu tuliofanya humo mashambani.